Karibu miezi 5 sasa tangu kuingia kwa virusi vya COVID-19 nchini. Ni hali ya kusikitisha kuwa bado kunao hawaamini uwepo wa jinamizi hili ambalo kufikia sasa limelemaza pakubwa uchumi wa nchi, bila kusahau maelfu ya walioathirika na mamia walioaga.
I will not tire from stressing the fact that coronavirus is neither a national government nor a county government creation or something we have any interest in propagating.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amebaini kuwa vijana wametambuliwa kama sababu kuu ya kuenea kwa kasi kwa virusi hivi kati ya wazazi, na katika visa vingi, wengi huishia kaburini.
As a young person, I don't know how you live with yourself when you know that you have killed both your parents and perhaps some relatives. What does life look like after that?
Kando na hayo, hata wakati wa mazishi, wananchi wanaonekana kukiuka wazi amri zote zilizotolewa.
When a person succumbs to COVID-19, they do so at their most infectious state, shedding the virus at a very high level, and therefore, when buried as regular fatalities without the protective measures in place, everyone who close to them is exposed,
La kusikitisha zaidi ni kuwa hatua hii inachangiwa pakubwa na tabia za madaktari ambao wanaficha ukweli wa mauti kwa nia ya kudekeza hisia za familia hiyo.
especially those apparently in the private sector who are undermining the process of protecting families by exploiting their emotions and colluding with some of them to ensure that burial rites are observed normally. Some go to the extent of denying valid positive results to family members of people who die from COVID-19 complications with deadly consequences.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha kwa upande wake amekanusha fununu potovu za kufungwa au kutofungwa kwa shule, akiweka wazi kuwa kalenda itategemea pakubwa mtindo wa ugonjwa huu. Alisisitiza kuwa kuwepo kwa watoto shuleni wakati huu ni hatari, sio tu kwa watoto hao bali wazazi wao.
Kenya has no apologies for locking up schools in order to safeguard the children of Kenya.
Kufuatia masuala kadha wa kadha yanayodaiwa kutokana na janga hili, kujiuzulu kwa Waziri Kagwe kumetokea kama suluhisho.
Equipment zote zimeletwa hapa na serikali ya China ziliibiwa hapo airport. Zile zililetwa na nchi ya Korea ziliibiwa pale airport.
Hata hivyo, alikuwa na haya ya kusema.
The issue of anybody asking me to resign is what is called a pipe dream, and they can continue dreaming the same. I am not even aware who that is, by the way.
Na katika takwimu hii leo watu wapatao 1062 wamepata nafuu, jumla ya afueni ikifikia 12,961. Kwa upande mwingine, watu 599 wameongezeka katika orodha ya wanaougua korona, jumla sasa ikifikia 26,436. Hata hivyo, wawili zaidi wameiaga dunia kutokana na maambukizi haya, idadi ya vifo sasa ikifikia 420.
This is not a disease you wait to see in order for you to take precaution. By the time you take a breath to run, you have breathed the virus. Na wewe kuisha kabisa.
Ben Kerera, K24, Wikendi.